Hii ni Serengeti TV na FM.
Naam, hujambo na karibu tena mpenzi mtazamaji wa Serengeti TV na Serengeti FM. Nikukaribisha tena katika kipindi chako pendwa, kipindi cha Live Talk na Mtoto wa Haki. Na leo hapa studio utakuwa nami Scholastica Joseph ambaye nitakuongozea kipindi hiki, lakini pia sitakuwa peke yangu, nitakuwa naye Lydia hapa na yeye ana cha kukuambia. Lakini pia msikilizaji, na wewe una uwezo wa kututumia ujumbe wako mfupi wa maandishi kulingana na mada ambayo tutaiweka hapa mezani kupitia nambari ya simu 0783831885 na ujumbe wako tutausoma hapa mubashara kabisa. Nikwambie tu ya kwamba mada ya leo inasema ukatili wa kijinsia kwa watoto. Ni kipi ambacho mgeni wetu ametuandalia kutuambia ama kutuelimisha kuhusiana na ukatili wa kijinsia kwa watoto? Kaa hapo hapo ndani ya Serengeti TV ukapate kujua zaidi. Tupate break kidogo, tukirejea moja kwa moja tunaingia katika mada yetu. Lydia, kama unapoona tunajua kila siku ya Jumanne tunakuaga na wageni
Kipindi kwa ajili ya kuzungumzia haki na sheria za watoto na ni kitu gani hasa kinapaswa kufuatwa pindi tu mtoto anapokuwa ame-experience unyanyasaji wa aina yoyote. Kwa maana hiyo, leo hapa studio tuko na mwanadada maridadi kabisa ambaye ni mwakilishi wa kituo cha sheria na dawati la jinsia, anaelezea mambo mbalimbali dhidi ya watoto, na tukizingatia hasa mwezi huu ni mwezi wa 6, si ndio?
Yeah.
Na tarehe 16 itakuwa ni kilele cha siku ya mtoto wa Afrika. Kwa maana hiyo tutabezi sana kuzungumza haki za watoto wetu, kuzungumza ni hatua zipi zinapaswa kufuatwa pindi tu watoto wale wanapokuwa na experience matatizo mbalimbali, unyanyasaji wa kijinsia. Kwako dada Nuru, tunaomba utuelezee hasa ni namna gani mnafanya kazi zenu kutoka wilaya hii ya Mugumu, na ni watu gani mmeweza kuwafikia na ni kwa kiasi gani mmewafikia watu katika kuhakikisha jukumu lenu linatekelezeka kwa wakati.
Lakini Lydia, labda tumwambie tu ya kwamba msikilizaji na mtazamaji anayetufuatilia hivi sasa ana uwezo wa kutoa taarifa popote pale endapo akiwa nyumbani, kama kumetokea na tatizo lolote lile la ukatili, ukatili wa aina yoyote ile, anaweza akapakua app yake kwenye simu yake yoyote ile inayo support Android.
Ndio.
Unapakua app yako ya Haki Kiganjani, Human Right. Una uwezo wa kutuma ujumbe wote ule ama una uwezo wa kutoa taarifa yoyote ile inayohusiana na unyanyasaji.
Yeah. Lakini pia hawa watu wa Human Rights ambao wanajiita Legal Human Rights Center ambao makao makuu yao yako Dar es Salaam Kinondoni, na pia utaweza kuwapata Arusha ambao ni branch ambao ziko Arusha pamoja na Dodoma. Lakini pia tunaona wanaweza kufanya kazi katika ngazi za wilaya ambazo wanakuwa wana wawakilishi ambao wanafikisha huduma hiyo moja kwa moja, kwa sababu hauwezi kuwa na makao makuu Dar es Salaam afu ukatuambia unafikia nchi nzima, si ndio? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa maana hiyo kunakuwa kuna vitabu pia. Dada Nuru, hivi vitabu vinatolewa bure?
Vinatolewa bure kabisa.
Na kwa maana hiyo raia yoyote wa Kitanzania ana uhuru wa kupata kitabu hiki na vitabu mbalimbali ambavyo vinatolewa na Human Rights katika kuhakikisha mtu anasoma na kutambua haki zake, si ndio? Nadhani tu turudi kwenye mada yetu kuu ya leo, ikiwa ni kuzungumzia ukatili wa kijinsia dhidi ya watoto na kipi haswa kinapaswa kufuatwa ili kupata haki pindi tu anapokuwa amefanyiwa ukatili huo. Kwako dada Nuru.
Asante sana ndugu mtangazaji na ndugu msikilizaji wa Serengeti TV na Serengeti FM. Kwanza kabisa ningependa kujitambulisha, mimi naitwa Nuru Athman Mohamed.
Ndio.
Ni msaidizi wa kisheria kutoka ofisi ya wasaidizi wa kisheria na haki za binadamu Serengeti wa Shadisi, ambao makao yetu makuu yako Dar es Salaam.
Ndio.
Na ofisi zetu zinapatikana karibu kabisa na kanisa la KKKT ushirika wa Mugumu mjini, kuanzia siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa saa 1:30 mpaka saa 9:30.
Ndio.
Japo niende kabisa moja kwa moja kwenye mada.
Ndio.
Mada inalenga ukatili wa kijinsia kwa watoto. Lakini ningependa tujue jinsi ni nini, jinsia ni nini na ukatili na wakatili dhidi ya watoto ni kitu gani, na ni hatua gani pia za kufuata pindi mtu anapopata ukatili, mtoto anapatiwa ukatili.
Ndio.
Je, jamii pia inawezaje kufanyaje kumsaidia huyu mtoto pindi anapokuwa amepata ukatili?
Ya hatua zipi?
Tukienda moja kwa moja kwa maana ya jinsi, jinsi hizi ni tofauti za kimaumbile kati ya mwanamke na mwanaume.
Ndio. Mwanaume.
Kwamba mimi ni mwanamke, huyu ni mwanaume. Jinsi ndio tofauti yake. Lakini naomba tukizungumzia jinsia ni mgawanyiko wa majukumu katika jamii kati ya mwanamke na mwanaume.
Kwa maana hiyo kuna tofauti kati ya jinsi na jinsia.
Na jinsia yeah.
Jinsi inatofautisha maumbile ya kiume na ya kike,
Yeah. Na ya kike
Lakini jinsia
lakini jinsia ni utofauti wa majukumu kati ya mwanaume na mwanamke.
na mwanamke kwenye jamii
Ya tunaweza kuona hata pia Mheshimiwa Rais aliwahi kuelezea tofauti kwamba akili sio jinsia, si ndio?
yeah.
yeah.
Yes.
Lakini pia kwa anayekutizama kwa sasa na ambaye anakufuatilia, kwa sababu vipindi hivi vimekuwa ni endelevu kila wiki na siku ya Jumanne, na ni mada nyingi ambazo zimepita na watu wamekwisha jifunza, na leo hii mada ambayo inayosema ya kwamba ukatili wa kijinsia kwa mtoto.
Mhm.
Sasa anayekutazama kwa sasa pengine anataka kujua ni ukatili gani ama ni aina zipi za ukatili ambazo zinaweza zikajitokeza kwa mtoto.
Kwanza kabisa ukatili uko aina nyingi.
Mhm.
Kuna ukatili wa kimwili ambao huu ukatili unaozungumzia ni kitendo ambacho anafanyiwa mtu kwa ajili ya kudhuru mwili wake, aidha kwa
Ndio.
Mhm.
kuchomwa, kwa kupigwa. Huo ndio ukatili wa kimwili. Lakini kuna ukatili wa kingono ambao anafanyiwa ukatili wa kingono, anabakwa, analawitiwa.
Kukatwa. Mhm.
Lakini kuna ukatili ambao ni wa kisaikolojia ambao mtu unaweza ukamtukana, ukamkashifu, unamjengea ukatili wa kijinsia ambao pia na wenyewe una madhara yake ndani kwa ndani.
Mhm.
Lakini hasa kwa hapa Serengeti watoto wengi wanakutana na ukatili hasa wa kimwili ndio umekuwa mkubwa sana na wa kingono.
Mhm. Okay.
Na maana tukishuhudia hata pia wiki iliyoisha hakimu mkazi wa wilaya Serengeti alimhukumu mkazi wa kijiji nafikiri cha kama Nyasura sijui wapi kwa miaka 30 jela kwa kosa la kumwingilia kimwili binti yake mwenyewe.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo tunaona kabisa kwa hapa ukatili wa kimwili na ukatili wa kijinsia, ukatili wa kingono umekuwa ni mkubwa kiasi kwamba yani tunahitaji nguvu. Tunahitaji nguvu kubwa sana ili kuweza kuisukuma sana ili watoto hawa pia waweze kutokufanyiwa huu ukatili.
Okay. Na ni jinsia gani hasa ambazo mko na jitihada gani hasa na katika jinsia ipi hasa ambao mmeitizama kwa ukaribu zaidi kati ya jinsia ya kike na ya kiume? Ni watoto wapi hasa mmewazingatia sana katika kuhakikisha wanapata haki zao?
Watoto wote wa jinsia zote sisi tunawazingatia kwa sababu wao pia ni watoto, wanahitaji ulinzi.
Ndio, ndio.
Kwa wote sisi tunadili nao, lakini kwenye swala la ukatili unakuta most watoto wa kike wengi sana wanafanyiwa ukatili kwa watoto wa kiume. Na hisi labda pengine kwa ajili ya jinsia yao.
Okay. Ni sawa. Kwa maana hiyo, kwa wilaya hii mmepata kesi nyingi hasa za jinsia gani ikiwa imefanyiwa unyanyasaji na ukatili huo?
Yeah. Mara nyingi nyingi za watoto wa kike, wa kiume wanakuwa ni wachache sana. Wa kiume labda amechomwa na baba, amechomwa na amepigwa na mama, lakini ya watoto wa kike mara nyingi ni ya kubakwa, kunanilii, yani hivyo kufusiwa kwenye mahusiano na nini, kupewa mimba akiwa bado ni mwanafunzi, kwa anakuwa amekatiliwa kupata elimu ya msingi kabisa, kwa sababu huyu mtoto ana haki ya kupata elimu.
Lakini kuna
Kwa anapopata ujauzito manake anakosa haki yake ya msingi kabisa kupata elimu.
Na lakini pengine nipende kuuliza kitu kimoja, Madam Nuru, kwamba mnavyokuwa mkizidi kutoa elimu, kwa sababu mmekusudia kuelimisha na hatimaye kuondosha kabisa haya matatizo, na miongoni mwa vitu ambavyo umevielezea ama miongoni mwa nanile vitu ambavyo ukatili ambao watoto wanafanyiwa, umesema ni ukatili wa ngono, ukatili wa mwili.
kijinsia ngono
Lakini katika amekuulizia hapo kwamba ukasema kwamba wale ambao wanafanyiwa ukatili mara nyingi ni watoto wa kike.
wa kike.
Yeah, lakini sasa katika kufanya hizi juhudi mnaona kwamba kuna tofauti kati ya kipindi kile watu bado hawajapata elimu na mpaka kufikia sasa hivi?
Tofauti tunaiona kwa sababu sisi kama shirika tuko benefit sana na halmashauri ya wilaya Serengeti kupitia ofisi ya afisa maendeleo ya jamii, ambao yeye pia ndo anatukutanisha na waratibu wote wa NGOs ambao pia tunaweza tunatoa nao elimu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kama sasa tuko kwenye kutoa elimu ya mambo ya ukatili kwa jinsia kuelekea siku ya mtoto wa Afrika, ambao tunadili kwenda mashuleni kuelezea ukatili ni nini na mtoto anapofanyiwa ukatili hatua gani za kufuata ili mtu aweze kupata haki yake.
Kwa ya kilele cha siku ya mtoto wa Afrika. Mm.
Nani anawezaje kutoa taarifa ili mtoto huyu aweze kusaidika pindi anapokutwa amefanyiwa ukatili.
Mhm. Mhm.
Ukatili.
Kwa hiyo sisi tu tunapushi, lakini pia hata wadau tunatumia wadau kama halmashauri, tunatumia NGOs kama labda Nyumba Salama, Hope for Girls, World Changers, Tunatumia wadau mbalimbali ambao tunashirikiana nao pia kutoa elimu kuhusu mambo ya ukatili wa kijinsia ili kuweza kusukuma ili jamii iweze kuelimika, kwa sababu jamii haiwezi kuelimika kwa siku moja.
NGOs. Mhm, mhm, mhm.
Hauwezi ukasema eti unafanya kazi wewe mwenyewe peke yako.
Yeah.
Lakini sambamba na hilo pia tukiona mtoto huyu pia ana uhitaji labda wa kupata wakili wa kumsimamia kwenye issue yake, kwa sababu kafanyiwa na ukatili.
Kisheria
Sisi pia tuna mawakili ambao wanaweza wakasimamia kesi hiyo, ambao pia wanatoka makao makuu Legal and Human Rights Center, ambao wao wanatusupport pia kupata wakili na mwanasheria ili waweze kusaidia mtoto huyu aweze kupata haki zake za msingi.
Mhm. Okay.
Haya, pengine mtazamaji na msikilizaji popote pale ulipo unaendelea kutufuatilia sasa, tupate mapumziko kidogo. Tukirejea moja kwa moja tunaenda kwenye meseji zako ambazo umetutumia hapa kupitia nambari yetu ya simu 0783831885. Na wewe ambaye ndio kwanza umejiunga nasi, endelea kutega sikio na kututizama Serengeti TV kwa ajili ya habari zaidi. Na mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Serengeti TV, tumerejea tena kama tulivyokuahidi ya kwamba tutarejea, na tukirejea moja kwa moja tunaenda kwenye ujumbe wako ambao umetutumia hapa studio. Moja kwa moja Lydia, hebu usome maswali kama ni maswali ambayo yameulizwa na Nuru atayajibu.
Okay. Sawa. Dada Nuru, tumeweza kuwashirikisha pia wapenzi watazamaji wetu wa Serengeti TV pamoja na wasikilizaji wetu ili kuhakikisha tunapata kile halisi ambacho sisi pengine tumeshindwa kukiwakilisha moja kwa moja. Na wao ni watu ambao wanashuhudia ukatili huo unapokuwa ukifanyika katika zile jamii. Kuna mtu kauliza swali hapa, ni madhara gani ambayo mtoto anayapata pindi tu anapofanyiwa ukatili wa kijinsia?
Asante sana ndugu mtangazaji na ndugu msikilizaji wa Serengeti FM na Serengeti TV kwa swali zuri kabisa na swali nyeti kwamba ni madhara gani pindi pale mtoto anapokuwa amefanyiwa ukatili wa kijinsia.
Mhm. Yeah.
Kwanza kabisa inategemeana na ukatili gani ambao mtoto amefanyiwa.
Mhm.
Kwa sababu kama mtoto amefanyiwa ukatili wa kimwili, inamfanya huyu mtoto kunaweza kumsababishia kifo, unaona, inaweza kumsababishia maumivu, inaweza kumsababishia ulemavu.
Mhm.
Kwa hiyo inategemea na ukatili gani ambao mtoto huyu amefanyiwa. Na kama amefanyiwa ukatili labda wa kingono, mtoto anaweza akapata mimba zisizotarajiwa. Ndio.
Mhm.
Anaweza akapata akakosa hata kujiamini, ile kuhisi kama ipo
Yeah.
kwa sababu
Naam.
Psychological matter kama ameathiriwa.
kisaikolojia anakuwa na ameathirika. Kwa hiyo inategemeana pia moja kwa moja na ukatili gani mtoto ambao amefanyiwa.
Ase.
Ndio.
Mm. Mimi nafikiri tu kwamba katika swala zima la malezi ya watoto ni swala ambalo linahusisha familia nzima, ikiwa baba, mama kama wazazi, lakini pia na jamii ambayo inatuzunguka. Kwa maana hiyo pia jamii inapaswa kufanya kuwa ni mlezi wa mtoto pia, si ndio? Ni kitu gani jamii hasa inapaswa kukifanya pindi tu inaposhuhudia unyanyasaji wa kijinsia ama unyanyasaji wa aina yoyote ile unaotekelezwa kwa mtoto? Kwa sababu matendo yale yanapokuwa yanatokea, jamii inakuwa inashuhudia, lakini unakuta mwananchi wa hali ya kawaida hajui achukue hatua gani. Anaweza akafanya pengine mauaji, atachukua kitu kizito na kumpiga yule anayetekeleza kile kitendo kwa yule mtoto, akiamini kwamba anamuokoa yule mtoto. Ni kweli ataonekana kamuokoa mtoto, lakini atakuwa amesababisha madhara mengine. Ni kipi hasa kinafanyika na ni nini hasa jamii inapaswa kufanya? Ni hatua zipi tuseme, si ndio?
Kwanza kabisa ndugu mtangazaji na msikilizaji wa Serengeti TV na Serengeti FM, watu wakiwa wanaamini sana ulinzi wa mtoto, watu wanaopaswa kuangalia ulinzi wa mtoto ni maafisa ustawi wa jamii, lakini si kweli.
Yeah. Mhm.
Ulinzi wa mtoto, hata afisa ustawi wa jamii anahusika kulinda, hata taifa kwa ujumla anahusika kulinda maslahi ya mtoto na ulinzi wake kwa ujumla.
Mm.
Kwa sisi wananchi tuna wajibu wa kumlinda huyu mtoto.
Mhm.
Sasa wewe kama mwananchi, mwana mtoto amefanyia ukatili wa kijinsia, kitu cha kwanza ambacho tukofanya, kwa sababu pale kuna mwenyekiti wa kitongoji au mwenyekiti wa kijiji, kwanza kabisa ni kutoa taarifa kwa mwenyekiti wa kitongoji au mwenyekiti wa kijiji.
Mm. Mm.
Mwenyekiti wa kijiji yeye anaweza akaenda pale mpaka eneo la tukio, akaona kile kitu kilichofanyika na akaweza pia kuposti mtoto, kumtoa pale na kumpeleka kituo cha polisi. Kwa sababu tayari kama mtoto atakuwa amefanyia ukatili, huyu tayari ni kosa, ni jinai, na jinai
Naam.
Mhm.
haiwezi kufanya suluhu kwenye kesi za jinai. Hauruhusiwi. Kesi za jinai zote zitakuwa ziishie mahakamani.
Ndio.
Skola.
Lakini pengine
Hapo hapo ngoja, kuna jambo nataka nimalize kwa sababu amesema kwamba hatua ambazo kama mwananchi ama raia anayeshuhudia kitendo kile kinavyokuwa kinatendeka aende kwa kiongozi wa serikali ya mtaa, si ndio?
Ndio.
Unakuta kiongozi wa serikali ya mtaa ni mwenyekiti ama balozi wa nyumba kumi, anakaa nyumba kumi ya mwisho na wewe unakaa nyumba ya kwanza, na wakati ule unashuhudia yule mama ama bibi ama mzazi ama mtu yeyote anayetenda kile kitendo kwa mtoto ameshika let's say moto, anakwenda kumchoma.
Ndio.
Unaona pale nitakimbia nikamtafute kiongozi ni saa ngapi?
Kiongozi.
Bwana, kitendo cha kuchukua mimi hatua kutoka hapa kwenda kule, yule mtoto atapata madhara, atachomwa moto, si ndio? Ni nini haswa natakiwa kufanya pale? Pap at the point, unaona, at the spot pale ni nini haswa mimi kama raia mwema napita nashuhudia, au either hata sipajui kwa mwenyekiti, ni raia nimetoka kijiji kingine na kwenda kijiji kingine na safari zangu, nimepita nyumba nashuhudia, naona kitendo fulani kinatendeka. Ni kipi hasa nachokifanya mimi kama raia, mimi kabla sijafika kwa viongozi, kwa sababu hili swala lazima kwa viongozi lifike, si ndio?
Ndio, kwa sababu mtu yeyote yule ni mlinzi.
Ikiwa kama ni hatua za kufuata.
Yeah.
Lakini kwangu mimi ninayetizama ndani ya dakika ile nifanye je? Mfano, naweza nikamchukua mtoto nikaondoka naye, naweza nikamshika mzazi nikamfunga kamba.
Pengine mwachie Nuru ajibu.
Ya, ninajaribu kuuliza ili tupate ufafanuzi, kwa sababu tunasikilizwa na watu wa aina mbalimbali na watu tunahitaji wapate maelezo kamili, ni kipi hasa cha kufuata.
Yeah. Ndio. Ndio.
Dada Nuru.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Ndio.
Unapochukua jukumu la wewe mwenyewe kwenda moja kwa moja, anaweza akakudhuru wewe mwenyewe, badala ya kumchoma mtoto akakudhuru wewe mwenyewe.
Wewe.
Kwa hiyo ni vizuri, unaweza ukaona kile kitendo, lakini ukaenda hata nyumba ya jirani, jamani, fulani anafanya kitendo hiki, nimekuta kuna mtoto anafanya kitendo, tunafanyaje? Unaona? Ule anaweza kana anamjua mwenyekiti au akampigia mwenyekiti simu au barozi. Unaona? Lakini pia huko sisi kuna hawa nani tunaita polisi jamii.
Ndio, ya wapo.
Kwa wale wanaweza ulinzi shirikishi wale wanaweza wakaja pale kwa ajili ya kumsaidia yule mtoto kwamba sasa huyu mtoto anataka kuchoma moto, tunafanyaje?
Ulinzi shirikishi. Yeah.
Kwa sababu kwa mfano juzi tukia tukio Morotonga, mwanamke kamweka mtoto, kamfungia mtoto ndani, mtoto mdogo ameenda harusi, mtoto ndani amelia
Ndio. Harusi ni usiku.
usiku, ameenda usiku harusi, amemwacha mtoto ndani.
Ha, mpendwa mtazamaji.
Sasa kilichofanyika pale ni mtu kupiga simu, jamani, watu wa binadamu, mtoto kwa mfanyaje, amefungiwa afa
Ni usiku.
Amefungiwa
analia
Katelekezwa ndani.
ndani.
sana, mtoto mdogo analia, analia usiku wa saa 5.
Ni usiku analia, kashtuka hajamkuta mama.
Sasa tulichofanya sisi ni kwenda moja kwa moja kwa mwenyekiti, kwenda sehemu eneo la tukio. Unaona? Tulipofika eneo la tukio pale, jukumu la tukio pale kwanza kutafuta na jinsi gani ya kumtoto yule ndani alipo yule mtoto.
Kumsaidia yule mtoto anayelia kule ndani.
Kwa hiyo walimchukua yule mtoto tukiwa pamoja na mwenyekiti kwenda kuangalia jirani anaweza kaa akakaa naye kwa muda huo. Kwa mama alikuja asubuhi.
Usiku mzima mama kaondoka, kaenda harusini.
Unaona? Alikuwa harusi. Kwa hiyo ni moja ya ukatili.
Na kulikuwa kuna mtu yoyote mle ndani tofauti na
Naam.
Hakuna kusema jirani alikuwa anasikia mtoto analia sana.
mtoto?
Lakini kuna kuta mlango umefungwa. Mbona mtoto analia kuna nini? Ndio akapiga simu, yani moja kwa moja, ni watu kuzungumza mtoto kwa amefungiwa ndani analia na nini.
Haya.
Kwa hiyo sisi tukaamua kutoka kwenda mpaka eneo la tukio. Kwa hiyo ni moja ya ukatili.
Kwa hiyo kumbe muda mwingine wazazi, jamani, tuangalie vitu vya kuwafanyia watoto wetu. Tunajua wewe ni mzazi, mimi ni mzazi, lakini kuna vitu jamani, Lydia, unajua Yani fikiria wewe ni mtoto mdogo kama huyu.
Yeah, tunapaswa kuvifanya kwa upendo. Ni mtoto kakaa miezi 9 tumboni kwako na umemzaa kwa uchungu, alafu unamwacha ndani pekee, kisa ni sababu tu ni harusi ya rafiki yako.
Yeah. Alafu unamwacha kisa nyama. Ni nyama gani hiyo?
Kiukweli, kibinadamu, na pia tukiachana na tuachane kwanza na zile haki, tuje tuangalie tu ile kiubinadamu, ni mwanangu, ni uzao wangu, haiko sawa na inapaswa ikemewe.
Ndio. Haiko sawa. Haiko sawa. Na Lydia, kama kuna meseji nyingine ambayo imetumwa hapo, unaweza ukasoma kama ni swali ama ni kitu gani, ili Nuru apate kutujibu.
Kiukweli nimekuwa emotional sana kiasi kwamba mpaka nimesahau kupitia pitia kwa wapenzi watazamaji wetu na wasikilizaji wetu wa Serengeti. Huyu ni Mama Johnson, anasema yeye anatoka Morotonga, Morotonga.
Yeah, Morotonga.
Yeye anauliza mama anaweza kufanya mama anaweza kufungwa ama kuchukuliwa hatua pindi tu anapotekeleza unyanyasaji kwa mwanae. Hapa tunazungumzia mzazi.
Mzazi.
Skola, kumbuka tunazungumzia mzazi.
Yeah, ni mzazi. Mzazi.
Nyinyi kama dawati, nyinyi kama watetezi wa watoto na haki za watoto, haki za kijinsia zote, tunaweza tukakuweka kwenye haki zote, maana watoto wamebeba taifa, si ndio?
Ndio. Ndio. Yeah.
Mama mzazi katekeleza hicho kitendo, ni nini anapaswa kufanyiwa? Je, ni haki pia kufungwa?
kuchukuliwa hatua za kisheria au ni hatua zipi zinachukuliwa dhidi ya mama yule aliyetekeleza hicho kitendo. Kwa hiyo tunaendelea.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza kabisa tujue kwamba hakuna mtu, watu wote tuko chini ya sheria. Hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria.
Sawa.
Kwa haijalishi huyu ni mzazi, haijalishi huyu ni jirani, haijalishi huyu ni baba mdogo, unapofanya kitendo cha ukatili hapo unatakiwa uchukuliwe hatua za kisheria. Na unapothibitishwa umefanya kosa, ile kufungwa ni haki yake ya msingi. Watu wanafikiri mtu akifungwa sio haki ya msingi. Ile ni haki ya msingi kabisa. Kwamba umefungwa ni haki yako ya msingi.
Kwa sababu umetekeleza kitendo kibaya, fanya ukatili kwa mtoto.
Sasa umefanya ukatili wa kijinsia na wazazi wengi wamekuwa wakifanya ukatili. Wengi sana wamekuwa wakifanya ukatili ni wazazi.
Ndio.
Wanajichukulia sheria dhidi ya watoto wao ambao inageuka ni ukatili.
Kwamba mtoto kwamba mimi mtoto labda maybe ameenda kuchukua chakula ndani. Mtoto yule hajaiba, mtoto ni mdogo, amekula tu bila mpangilio. Kwa sababu mtoto labda alikuwa na njaa. Kwa sababu mtoto kama ameshiba hawezi kwenda kuchukua chakula ndani akala.
Ndio.
Ni kweli.
Umekuja wewe mzazi umechukua, umempiga. Sasa huko sio kumpiga, sasa sio kumchapa, ni kumpiga kabisa. Maana yake umemuumiza. Sasa huo tayari ni ukatili.
Na kuna wazazi wengine hawajui kupiga redi, yaani kuadhibu, kwa sababu tunaambiwa ni kuadhibu.
Unaona?
Umeona? Yaani unaadhibu mpaka unapitiliza. Yaani unakuwa sasa pale ni sio ni upigaji, sio ni kitu gani. Mwingine hajui hata kutumia fimbo. Nashangaa anachukua hata ndala anapiga nayo mtoto mgongoni, mara ngumi mtoto mdogo. Na yule ni nani? Ni mzazi.
Mzazi.
Yeah. Na tumwambie tu ya kwamba msikilizaji, mzazi na wewe mzazi unayetutizama na unayetusikiliza na kutufuatilia sasa, haki inafuatwa pale pale, na sheria ni msumeno, eh? Yeah.
Ya, sheria ni msumeno.
Sheria ni msumeno, haijalishi kwamba wewe ni mzazi ama ni mtu aina gani.
Ni mmiliki wa mtoto.
Sheria itafata mkondo wake.
Unapotekeleza kitendo chochote ambacho kinamwathiri mtoto, kikihesabika ni kitendo cha kinyanyasaji dhidi ya mtoto yule, basi sheria inafuatwa.
Naam. Kuna meseji nyingine Lydia, kama kuna mtu ameuliza swali ama kuna ushauri ama kuna kitu amesema, pengine ungetuambia ili Nuru apate kutujuza zaidi.
Kwa jinsi ninavyoona watu wengi wamekuwa wakiuliza tu hilo kwamba swala ni mzazi anaweza kuchukuliwa hatua ipi? Unaona, hili swali linaweza likawa limejirudia zaidi hata mara 20.
Ndio.
Kwa maana hiyo ni message ambayo tayari imeshajibiwa. Imeshakuwa na majibu sahihi kabisa, na wapenzi watizamaji pamoja na wasikilizaji wetu wa Serengeti TV pamoja na Serengeti FM wameweza kusikia majibu hayo kutoka kwa dada Nuru, mwakilishi wa, tukumbushe
Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu Serengeti. Kutoka ofisi ya msaidizi wa kisheria na haki za binadamu Serengeti.
Msaidizi wa kisheria
sawa, na haki za binadamu, usaidizi wa kisheria na haki za binadamu
haki za binadamu. Ndio.
Yeah.
Serengeti, si ndio? Ni wawakilishi wa wilaya. Jamani, watu wanaoishi ndani ya wilaya hii, ofisi zao dada Nuru ameshaeleza zilipo.
Ndio.
Kama utashindwa moja kwa moja kwenda polisi,
Lakini pia Lydia, ni na swali ambalo nataka kumuuliza Nuru.
dada Nuru
Tumeona kwamba haya mashirika yameendelea kuwepo, si ndio? Na hapa wapo watu ambao wanawafuatilieni katika vipindi na wanatufuatilia katika vipindi hivi. Unakuta mtu mwingine yuko mbali, hana redio, hana TV, hana chochote. Wale mnafanya kitu gani ili kuwafikia?
Kuwafikia
Ndio.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Ndio.
Swali zuri sana hili. Sisi pia tunatoa elimu ya moja kwa moja kwa maana kwenda eneo husika kwa kupitia mikutano ya kijiji au kitongoji.
Ndio.
Kwa hiyo tunamuomba mwenyekiti wa kitongoji kama tutakuwa na kikao sehemu siku fulani, tunaomba tushiriki pale.
ya hadhara.
Kwa hiyo tukienda sisi pale tunazungumza. Mada yetu ni ukatili wa kijinsia. Tunaenda na mada ambayo tunajua hiyo sehemu pia ni tatizo. Kwamba hii sehemu tatizo la ukatili dhidi ya watoto. Kwa hiyo tunaenda na mada hiyo. Kwa hiyo tunamuomba tu mwenyekiti wa kitongoji au wa kijiji kwamba tunaomba kwenye kikao chako hicho na sisi tushiriki. Kwa hiyo tunatumia pia hivyo. Lakini pia ambao watu hawatupati kwenye mikutano kwa sababu si watu wengi wanakuja kwenye mikutano, pia wanaweza kutembelea ofisini kwetu, lakini pia wanaweza kutupata kwenye simu zetu za mkononi ambazo ni 07 87 26 34 77.
Rudia hiyo namba.
Ni 07 87 26 34 77.
Okay.
Naam, mtazamaji na msikilizaji wa Serengeti TV, huyu ni Nuru ambaye ni mwakilishi wa shirika la haki sheria za binadamu ya katika wilaya hii ya Serengeti. Ameendelea kutoa elimu katika kituo hiki cha Serengeti TV, lakini ameendelea kufafanua ni njia zipi ambazo wewe kama mzazi ama
Mlezi, mwananchi.
mwanajamii husika endapo Utaona mtu amefanyiwa ukatili, unapaswa kufuata njia zipi.
Unazifuata.
Lydia, una cha kuongeza kabla Nuru hajaenda kusema chochote kile na mtazamaji anayemtazama kwa sasa?
Nilichotaka kukizungumza ni kwamba kumekuwa na scenario nyingi, hata mashuleni tumekuwa tukishuhudia unyanyasaji dhidi ya watoto, si ndio? Unakuta mwanafunzi kachapwa kwa kiasi kilichopitiliza, ikiwa tunafahamu kwamba sheria inamtaka mwanafunzi achapwe viboko vitatu tu, na kwa msichana ni mkononi, lakini kwa mwanaume anaruhusiwa kupigwa kwenye makalio, si ndio? Lakini tumeona kwamba kumekuwa kuna kesi kadha wa kadha ambazo zimekuwa zikionyesha kwamba walimu wanakwenda pia beyond dhidi ya sheria ile waliowekewa kwamba mnaruhusiwa ndio kuchapa, lakini kuchapa kwa kiasi hiki. Mmewahi kuletewa kesi inayotoka katika shule fulani ambao mtoto kapigwa kupita kiasi, ambao tayari moja kwa moja tunaweka kwenye ukatili dhidi ya mtoto, si ndio?
Asante sana ndugu mtangazaji.
Ndio.
Hizo issue tumekutana nazo sana, ndio maana tukaona umuhimu sasa wa kuwa na klabu za haki za binadamu mashuleni, na ambao hii klabu kinadhaminiwa pia na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu Dar es Salaam, ambao walitiboka kwa Dodoma.
Mashuleni. Safi. Sawa. Mhm. Mhm.
Sisi tuna klabu kwenye shule za msingi na sekondari, ambao kwenye klabu hizo tuna walimu walezi wa klabu ambao sisi kushirikiana na kituo tunawatrain wale walimu, tunawapa kwamba ni mtoto anatakiwa afanyiwe nini, wajibu wa kumtunza mtoto na nini na nini.
Mm.
Kwa hiyo yeye anakuwa ndio chachu sasa ya kwenda kuleta mabadiliko pale shuleni pindi anapoona mwalimu anaenda tofauti kupitia zile klabu.
Kupitia zile klabu ambazo zimeanzishwa mashuleni.
Kwa hiyo hata hivi sasa tuna mpango kazi ambao walimu wanaotekeleza wa kupunguza adhabu kali mashuleni na mimba za utotoni, ambao wazazi hawa wanapata nafasi ya kutoa elimu kwa walimu wenzao, kwa wanafunzi, lakini pia kwa wazazi kupitia school baraza, kwamba sasa wao
Mm. Mhm. Mhm. Za utotoni. Mhm. Mhm. Yaani wazazi wanapata nafasi ya kutoa, walimu wanapata nafasi ya kutoa taaluma hizo, elimu hiyo.
kutoa elimu hiyo kwamba mtoto huyu kwa mambo hasa ya ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo yeye anatumia nafasi hii kuzungumza na mzazi kwenye school baraza pale shuleni, lakini kuzungumza na walimu pale shuleni, pia kuzungumza na watoto.
Mm. Na watoto kwa wakati huo mmoja.
Kwa hiyo ni njia ambayo pia tunaitumia ili iweze kupunguza pia ukatili, kwa sababu tunajua hatuwezi kumaliza kwa siku moja. Kwa hiyo tuliona kwamba ni vyema pia kuwa na hizo klabu ambazo walimu hawa wanatusaidia.
Mm. Mhm.
Na afu kingine Lydia, ya, naona kuna naniri pale anatusubiri na yeye nahisi anataka kuingia kwenye kipindi chake.
Kuna aha. Mhm. Sahihi kabisa.
Ya. Tuambie tu kwamba na uambie tu watazamaji na wanaokufuatilia kwa sasa, unawaahidi nini wale ambao, maana kuna wengine wanatamani sana waipate hii elimu live, nikimaanisha ya kwamba mnawatembelea katika vijiji vyao na katika wilaya hii ya Serengeti, asijajua ni vijiji vingapi mmevitembelea, na kati ya wale ambao hamjawatembelea, nini sasa unawaambia sasa hivi ikiwa wanakutizama na kukufuatilia?
Mm.
Asante sana. Kwanza kabisa sisi tunatembea kama kata zote 30.
Ndio.
Mm.
Kwa sababu wakati mwingine hatufanyi sisi kama sisi. Wakati mwingine tunafanya pamoja na halmashauri ya wilaya Serengeti, kwamba tunakuwa wote organize, tunatoa hiyo elimu ya ukatili wa kijinsia mashuleni, kwenye jamii moja kwa moja, hasa kupitia kwenye siku ya mwanamke duniani, siku ya mtoto wa Afrika, tunaenda moja kwa moja kwenye jamii kuzungumza mambo ya ukatili wa kijinsia.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo mtu asipotupata pale, anaweza pia kuja ofisini.
Mm. Mhm.
Ofisi zetu tumeshasema ziko KKT, karibu na KKT, ushirika wa Mugumu mjini.
Mhm.
Lakini pia unaweza kutupata pia kupitia namba za simu ambazo tayari nimeshazitaja hapo awali kwamba 07 87 26 34 77.
Na unaweza tu ukazirudia tena? Mm.
Ziko on muda wote, na tunafanya kazi kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa,
Mhm.
Ndio.
kuanzia saa 1:30 mpaka saa 9:30. Lakini pia wasije wakafikiri labda ni ofisi ya haki za binadamu tu ndio wanapaswa kupelekewa ukatili, lakini pia kuna maafisa ustawi wa jamii ambao wako pale halmashauri
Mm. Mhm. Kuwasilisha. Kuna polisi.
Ndio.
ndani kabisa. Lakini pia kuna polisi ambao ni kitengo cha dawati la jinsia na watoto pale wanafanya wanaripoti.
Mm. Nafika mzazi pale anaripoti. Mm.
Kama wewe uko mbali kwa kijijini, pia unaweza kuripoti kwa mwenyekiti wako wa kijiji au mwenyekiti wako wa kitongoji pale, ambao yeye anaweza akatupea kwa moja.
Ndio.
Lakini pia kuna mashirika ambayo yanatoa msaada wa kisheria kama sisi, ambao yao na pia yanasimamia mambo ya ukatili wa kijinsia, kwa nao pia wanaweza wakasaidia ili kuweza mtoto huyu kupata haki yake ya msingi ambayo
Skola,
Naam.
ameipoteza.
sawa. Dada Nuru anaendelea kutoa maelezo mazuri sana na ni kiasi gani watu wanaweza kuwa wanafikia huduma hii kwa haraka, ikiwa pamoja na kufika pale Ama kwenda polisi.
Ndio.
Ametutajia sehemu tofauti tofauti ambazo unaweza ukaenda kutoa taarifa. Pengine kituo hiki kinaweza kikawa mbali, lakini pia kuna namba ya simu, si ndio?
Ndio. Ndio.
Mimi nilikuwa na swali moja la mwisho, si ndio?
Eh. Mhm.
Kwa sababu kulingana na muda wetu kidogo tuko nje na mada imekuwa kabambe sana, lakini pia tuwakumbushe tu wapenzi watazamaji wetu wa Serengeti TV pamoja na wasikilizaji wetu wa Serengeti FM kwamba kipindi hiki kina mwendelezo, unaona kina mada nyingi, kuna vitu vingi vya kujifunza.
Mm. Mm.
Mzazi, mlezi, mtoto mwenyewe anapaswa kupata nafasi ya kusikiliza kipindi hiki na kujifunza.
Ndio. Mm.
Walimu ambao ni walezi namba 2, si ndio? Kwa sababu wanashinda na sisi mashuleni na tunakuja kukutana na wazazi wetu jioni, si ndio? Nao pia wana nafasi ya kusikiliza kipindi hiki na kupata baadhi ya vitu ambavyo vitawasaidia katika kutekeleza jambo hili.
Mm.
Kuna unyanyasaji unatokea, mtoto anakuwa ameathirika kisaikolojia, si ndio? Na mnaletewa taarifa pale, unakuta labda mtoto ame experience samani. Kuna scenario moja, kulingana na muda sitaweza kuielezea. Mtoto ali experience unyanyasaji wa kijinsia, alikuwa na umri wa miaka 2. Kipindi cha umri wake miaka 2 mpaka amefika 3 kuelekea 4, mtoto ndo tatizo likaja kujulikana. Kuna kitendo alichokuwa anafanyiwa na dada, dada wa kazi ambaye alikuwa anamtumia mtoto, yule mtoto ni wa jinsia ya kiume, unaona, akawa anamtumia yeye kwa matakwa yake. Sasa sijui hiyo kwa lugha ya nzuri inaitwaje, kwa sababu alikuwa akimfanyia kitendo ambacho alikuwa anamtaka mtoto amshike katika yale maungo yake, mtoto amshike katika yale maungo yake. Kwa maana hiyo mtoto ali experience kufanya hicho kitendo kikamfanya akawa kuanzia miaka 2.
Toka kuanzia miaka 2 alipokuwa mtoto wa miaka 2
Kumbuka hawezi kusema. Unajua kuna mtoto wa miaka 2 tunaelewa kwamba hawezi kuzungumza vizuri, unaona, ila akiambiwa fanye hiki anafanya, si ndio?
hawezi anafanya.
Ka experience kitendo kile almost ni mwaka na miezi kadhaa, kwa sababu mama mzazi alikuja kugundua baada ya mtoto kupata madhara kiafya. Unaona, kuna vitu vilianza kujitokeza ikiwa pamoja na kuathirika katika koo lake, kwa sababu kinywa chake ndio kilikuwa kikitumika pale katika kumridhisha yule dada. Unaona, mtoto huyo tunaona ni kwa kiasi gani ame experience, amepata kwanza msongo, ameathirika kisaikolojia. Unaona, hajui kuzungumza, lakini anaanza kuzungumza na kwa picha ambayo ni mbaya, kitendo kibaya kimekuwa kikifanywa na akikitekeleza yeye. Mtoto huyo unaona kwa kiasi gani ameathirika kisaikolojia. Anapoletwa kwenu, ni kipi hasa mnakifanya? Cha kwanza, tunajua kuna kesi nyingi zinazofanana na hizo, watoto ambao hawawezi kuzungumza, wadogo na hata pengine uelewa wao ni mdogo. Ni kipi mnafanya nyinyi kama kituo cha kuhakikisha watoto hao wanarudi salama, katika afya zao za akili pia zinaendelea kuwa bora na salama, lakini pia kuhakikisha haki zao zinafuatwa?
Asante sana. Kwanza huyu mtoto amepata ukatili wa kisaikolojia ambao umempelekea tayari anaweza akalemaa kiakili, akawa hajiamini na nini na vitu vingine.
Okay. Mhm.
Lakini hii tayari moja kwa moja ni kesi ya jinai. Kwa sisi moja kwa moja, kwa sababu mtoto mdogo tunaweza tukamjenga pia kisaikolojia, kumtoa kule alipokuja sehemu, lakini kwa kushirikiana pia na polisi, kwa sababu wao ndio moja kwa moja wataenda kufanya hii research kwamba kweli mtoto alikuwa anafanywa hiki kitendo, ili kesi iweze kwenda mahakamani, kwa sababu mimi mwenyewe siwezi kumaliza hili, kwa sababu uko muhimili ambao unatoa haki ambao ni mahakama.
Mm. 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 Mhm.
Kwa jukumu langu mimi ni kumchukua yule mtoto na kuenda naye moja kwa moja dawati la jinsia ambao uko polisi.
Mm. Mhm. Mhm.
Sasa kukaa kuona huyu mtoto tunamsaidiaje, hasa kwanza kumjenga kisaikolojia, kwamba arudi kwenye hali ya kawaida, na pia kumchukulia hatua yule aliyofanya kile kitendo.
Kisaikolojia, kumrudisha kwenye hali ya kawaida, kujiamini. Ndio.
Na kichukua hatua maana yake ni kukamatwa na kupelekwa mahakamani, ambapo sasa sheria itafuata mkondo wake.
Mm. Okay.
Haya.
Mara nyingi nilisema nilikuwa swali la mwisho.
Hata lilikuwa la mwisho. Watatuponda mawe. Angalia tu huo mlango unagongwa, watu wanataka kuingia kwenye kipindi chao.
Sawa, ni sahihi kabisa jamani.
Lakini Lydia, tumejifunza, tumeelimishwa.
I say sana sana.
Kwa hiyo hata sisi tutakuwa waelimishaji wazuri hata tutakapokuwa mtaani.
Mm, mm. Mm-hmm.
Lakini tu nimwambie kwamba mtazamaji na msikilizaji anaendelea kutufuatilia.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hapa live tulikuwa na live talk tukiwa na mgeni wetu Nuru, ameendelea kutufundisha na ametuelekeza wa haki.
Yeah. Live Talk na mlinzi wa haki za watoto.
Ndio. Lakini tu nikwambia kwamba msikilizaji na mtazamaji unaendelea kutufuatilia katika televisheni yetu ya Serengeti TV, usisahau kushare, Kulike, kucomment na hata kusubscribe katika chaneli yetu ya Serengeti TV. Mimi ni Skola, lakini pia sikuwa peke yangu, nilikuwa naye
Uko na mimi Lydia G Temu. Yeah, na mengi sana kuzungumza na mchungu.
Haya, asante, na tuseme tu kwa sasa hatuna la ziada.
Ciao.